Simama ya Kinondoni tuna shule ya Kumbukumbu, shule ambayo miaka na miaka hali yake ndio ile tunayoiona sasa hivi. Wamejenga ukuta, ukuta ambao hauna viwango, ukuta hata rangi hauna. Ni aibu. Shule inajengwa hii tunaiona, watoto wanasoma tunaiona. Dada zangu mimi wamesoma Kumbukumbu. Kwa hiyo tuna hali mbaya. Tarimba ameshindwa kuendesha sekta ya elimu katika jimbo la Kinondoni. Leo hii tuna michango, mtoto anaenda shule, mama kama hujampa zaidi ya 2000, 3000, watoto hawaendi, wanagoma kwa sababu akienda anachapwa. Sasa huu utu ni utu wa namna gani? Unampiga mtoto, yeye ndio mtafutaji. Kuna mchango lazima ale ubwabwa. Kuna mahusiano gani kati ya ubwabwa wa shule na ufaulu wa mtoto? Kwamba hawa watoto wasipokula chakula cha shule hawafaulu? Kwa nini mnawakandamiza wazazi? Walimu wana hali mbaya ndugu zangu. Badala ya kusema na serikali wanasema na wananchi maskini. Sasa hili lazima tukalizungumze bungeni. Sitaruhusu michango ya aina yoyote mashuleni. Jimbo la Kinondoni litakuwa jimbo la mfano. Tuna uwezo wa kusoma na elimu bure. Miaka 20 iliyopita watu walikuwa wanasoma bure. Sasa hivi kinashindikana kitu gani? Tuna matozo tunakatwa kila siku. Kwa nini elimu bure ishindikane? Nipelekeni, nichagueni, niende nikawe mbunge wa jimbo la Kinondoni. Hakuna mzazi atakayelipa mchango wa namna yoyote ile. Kama wanahitaji mitihani, wanafunzi walipie mitihani, tutapeleka printer na rimu, waprintiwe wanafunzi mitihani bure. Na mbunge aliyemaliza muda wake, hiki kilio alikuwa anakisikia, lakini hajafanya chochote kwa sababu mtoto wake hasomi Kumbukumbu, wala mtoto wake hasomi Turiani, wala mtoto wake hasomi Makumbusho. Hizi shule haziboreshwi kwa sababu watoto zao hawasomi shule hizi. Ni muda sasa hivi wa kuionyesha CCM kwamba tumeichoka. Tukija kuzungumzia kwenye sekta ya kuwawezesha vijana na kina mama, uchaguzi wa serikali za mitaa, walikuwa wanapita mitaani wanazungumza, kuna mikopo ya mama, mikopo ya mama, ungeni vikundi, mikopo ya mama. Kuna mama ambaye mlipata mkopo? Kina mama mlipata mikopo ya mama? Zile fedha kama ambavyo ana haki nazo mtu wa CCM ndio ambavyo una haki nazo wewe wa ACT na wa Chadema. Kuwa upinzani haimaanishi inaondoa haki yako ya wewe kuwa Mtanzania wala wewe kuwa mwana Kinondoni. Ukisoma ripoti yao 2020 mpaka 23 ama 21, Tarimba anasema wametoa mikopo kwa vijana takriban 525. Hao vijana waliopata mikopo ya halmashauri wako wapi? Ni wizi ambao umefanyika, tena wizi ambao hauzungumziki. 2020-21 kwenye mapato, 10% ya mapato ambayo ilitakiwa iende kwa vijana ni zaidi ya bilioni 4 katika halmashauri ya jimbo la Kinondoni. Zaidi ya bilioni 4. Naomba niwaambie, kuna mfanyabiashara mkubwa anajulikana Tanzania nzima. Mtaji wake alioanza nao biashara ni milioni 20. Bilioni 4 zinatoka milioni 20 ngapi? Tungetengeneza leo wafanyabiashara wangapi Kinondoni kama hizi fedha kweli zingekuwa zinakwenda kwa kina mama na vijana? Kama hawali waje watuambie hapa hizi fedha zimekwenda wapi? 2025 26 mwaka huu fedha zinazotakiwa kwenda kwa vijana ni zaidi ya bilioni 7 katika halmashauri ya jimbo la Kinondoni. Kila mwaka zinatakiwa zitoke fedha hizi. Fedha hizi wanapewa kina nani? Vinatengenezwa vikundi hewa. Hakuna kijana ambaye amepata fedha hizi. Nimesema mkinichagua, na ninaahidi mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, jambo la kwanza ninalokwenda kufanya ni kuondoa masharti magumu kwenye fedha hizi. Tutahakikisha hakuna sharti la watu kuwa katika vikundi. Watu wakopeshwe mmoja mmoja.
Sasa hivi tuna makampuni yanakopesha watu mmoja mmoja, hadi makampuni ya simu sasa hivi yanakopesha. Kwa nini serikali ishindwe kumkopesha mwana Kinondoni mmoja mmoja? Unalazimisha vijana wakakae kwenye vikundi. Vijana hawa wanaenda kulima, kwamba lazima wafanye biashara ya pamoja. Kina mama hawa, kila mwanamke ana biashara yake. Mwenye biashara ya maandazi awezeshwe ajiendeleze kwenye biashara yake. Anayeuza chapati aende akajiendeleze na biashara yake. Anayeuza vijora akajiendeleze na biashara yake. Tunahitaji kuwezesha kila mtu na namna ambavyo amejiendeleza kwenye biashara yake. Swala la kuwakusanya watu kwenye kikundi ndo wizi na upigaji unaanzia hapa. Hatuwezi kulikubali hili. Pita sasa hivi wanagawa vitisheti na vijora, kuna hadi vikoki vya CCM. Kuna maeneo wanawarudishia kwa sababu hakuna mtu ambaye anadanganyika tena na tisheti la CCM. Hayupo. Kipengele cha baskeli. Unapewa baskeli ya CCM unaikubali kwa sababu gani? Na hiyo baskeli kuna namna utairudisha. Akikupa 50,000, 10,000 mtu wa CCM unairudisha. Utatuma hela, utakatwa tozo, utaenda hospitali mgonjwa wako anaumwa, utatoa pesa. Ni namna ambavyo unairudisha, kwamba hakuna pesa ya bure ya CCM. Pesa yoyote ambayo tunaona tunaitumia sasa hivi inakuja kutugharimu sisi na maisha yetu, inakuja kutugharimu sisi na kizazi chetu. Anakupa pesa yake sasa hivi kipindi cha kampeni, ana namna anajua lazima utairudisha. Kijana utapewa pesa sasa hivi, ana namna anairudisha ile fedha. Hatumtaki Tarimba, tuonyeshe kwa vitendo kwamba hatumtaki Tarimba. Nimekuja kuwaomba ridhaa kwa unyenyekevu mkubwa sana wana Kinondoni. Ikifika Oktoba 29 tujitokeze kwa wingi. Kuna mengi ambayo yanafanyika ambayo hayaridhishi kwenye nchi yetu. Yanatokea matukio makubwa, wabunge hawayazungumzi. Leo wabunge wa CCM wanashindwa kuzungumza kama nchi yetu kuna utekaji. Wanatekwa watu, inaonekana ni vijidrama. Kwa hiyo mtu anaweza akajichukua akaenda akajiua, wanasema ni vijidrama vidogo vidogo. Tunahitaji kupeleka viongozi bungeni ambao watakwenda kusimama na wananchi. Na mimi nitakwenda kusimama na wana Kinondoni. Siwezi nikaona kuna mwana Kinondoni ameuawa ama ametekwa nikanyamaza kimya. Na matukio haya yapo Kinondoni, kwamba kuna mauaji yametokea na haijulikani kesi imeishia vipi. Yapo. Ni muda wa kwenda kuleta mabadiliko. Siwezi nikaenda kuwa mbunge bubu. Nitazungumza bila uoga wowote, kwa sababu nina uchungu na taifa langu, nina uchungu na nchi yangu, nina uchungu na jimbo langu. Sehemu ambayo nimezaliwa na kukulia ni Kinondoni. Ni muda wa kwenda kupiga kura ya mabadiliko.